Wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Koffi Charles Antoine Olomide so far umeshatengeneza rekodi nyingi sana tangu utoke, na of course umetoka kama miezi 6 hivi iliyopita. Na wakati unatoka wimbo huu, kama unakumbuka vizuri sana, ulianza kutengeneza rekodi kuanzia tu saa 24 baada ya kutoka. Video yake ilipiga views wengi sana ndani ya saa 24, zaidi ya views milioni 4 kama na nusu hivi, na dalili tayari zilikuwa zimeshaanza kuonekana ama zilikuwa ziko wazi kwamba huu ni wimbo ambao utakwenda mbali sana na utapiga views nyingi kinoma. Hata wakati Diamond Platnumz anatoa lile somo la namna ambavyo msanii anaweza kupata revenue kupitia digital platforms kwa maana ya YouTube kwa mfano, na akatoa somo la kwamba YouTube yenyewe ni kwamba msanii anapata revenue kupitia kutazamwa ama kupitia views, wakati mitandao mingine ya kustream nyimbo kama Apple Music pamoja na zingine tofauti tofauti zenyewe ni msanii anapata revenues kupitia kusikilizwa ama kuwa streamed. Alitoa mfano wa wimbo wa Waha pamoja na Koffi Charles Antoine Olomide, na by then wimbo huo ulikuwa una views kama milioni 60 hivi, lakini alitoa mfano wakati wimbo huo ukiwa na views milioni 39 na kiasi cha mkwanja ambacho alikiingiza kupitia YouTube. So leo Diamond Platnumz anatumia Instagram account yake kutupa taarifa njema sisi Swahili Nation. Hiyo ni hashtag ambayo amekuwa akiitumia sana, ni ile jamii ya wale wote ambao wanasapoti muziki ambao unatoka huku Uswahilini, kwa maana unatoka huku Tanzania, si ndio? Ama muziki ambao umeimbwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa wote ambao wako kwa namna moja ama nyingine, kuanzia mashabiki mpaka wadau, hao wote Diamond Platnumz anawaita Swahili Nation kama taifa la Waswahili. So ametuambia leo kwamba wimbo huo wa Wa ambao alimshirikisha Koffi Charles Antoine Olomide tangu uwekwe YouTube pale kwenye akaunti yake mwenyewe Diamond Platnumz una views milioni 70 ndani ya miezi 6, tayari una views milioni 70, na of course hii si kitu kidogo. Na of course ameweka hiyo caption ambayo unaiona hapo, nimekuwekea, ameandika thank you for the 70 mili my beloved, akaweka hashtag, akaweka emoji ya kushukuru, akasema we, akaweka hashtag ya Swahili Nation, we Swahili Nation. So hii manake nini? Hii manake ni kwamba hizi ni rekodi ambazo Diamond Platnumz anazidi kuzitengeneza, ama wimbo wa Wa unazidi kutengeneza, na so far ukiwa na views milioni 39 ulikuwa umeingiza zaidi ya euro 69,000 kama sikosei, kupitia mtandao wa YouTube. Kwa hiyo manake mpaka sasa hivi views milioni 70, huu ni wimbo ambao utakuwa umeingiza mkwanja mrefu kinoma. Kwa hiyo zile gharama zote ambazo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzi inka wakati amemwalika Koffi Charles Antoine Olomide hapa Bongo kurekodi, kushoot video na kila kitu, manake ni kwamba inawezekana ikawa tayari imesharudi gharama yote ambayo Diamond Platnumz aliitumia tayari imesharudi. Kiukweli hii ndio Swahili Nation, na hashtag yake sasa inaleta maana zaidi baada ya kuona hizi numbers ama hizi rekodi ambazo wimbo huu unatengeneza, si ndio? Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Weka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa story nyingi zaidi.